Wakamvalisha mwana raia, wakamvalisha jezi ya jeshi na yule mtu alihukumiwa. Hivi tunashindwaje kila wakati wao wanaposema polisi polisi, tunashindwaje kuamini kama hawakumvalisha mtu nguo za polisi afu akafanya yale? Kwa sababu taarifa zilizopo, yule kijana aliyeuawa Morogoro, taarifa zilizopo hakuuawa na polisi, ni wao wenyewe walitoka pale wakatengeneza ile vurugu, wakamfiatulia risasi ili kutengeneza kwamba serikali ya CCM inakandamiza upinzani. Tutashindwaje kwenye hilo? Na wameweka mkanda kwenye video, angalieni kwenye YouTube, si wale mnaoweza kuziona. Ukiuangalia ule mkanda, Mheshimiwa Spika, utaona moja kwa moja, kama huna ushabiki na kama taifa liko moyoni mwako, utaona moja kwa moja kile kitu kimepangwa. Na kwa nini nasema hivyo? Kwanza, hata yule aliyekuwa anachukua tushwa kabisa na lile bomu aliendelea tu kufuatilia kama vile ni mkanda wa harusi. Iliwahi kutokea wapi mtu anachukua video kwenye mkutano wa hadhara, kwenye kitu ambacho hakikupangwa, kitu kinalipuka kinaua watu, yeye anaendelea kama vile anachukua send off? Ilitokea wapi hiyo? Kimepangwa na kimepangwa kwa kiwango cha chini. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu, hawa watu hawana kitu wanashindwa kupanga cha kinyama punde unapoongelea jambo la madaraka. Hata ukiangalia wale viongozi walivyofika, eti watu wamekufa pale, damu zimetapakaa, mbunge wa pale pale ameshikilia boksi lenye hela kwa raha zake. Kiongozi wake yule pale naye yuko pale pale, alishamaliza kuhutubia, amekaa mita kama 50. Walikuwa wanasubiri nini? Eti lilivyofyatuka ndo wakarudi. Ni jambo la kupanga. Lakini Watanzania wakishaambiwa,
Kengele imegonga ya pili.
Biblia yangu inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante.